Sasa juzi nimekuta hai hai, nilikuwa nawahi kwenye kikao cha halmashauri kuu.
Ndio.
Sasa pale nilipofika tu kwenye kikao cha halmashauri kuu nimekuta pale madiwani, wabunge, marais, sio vikao mjazana jazana. Nikamwambia sasa, jamani, tusikilizane vizuri. Sasa unanijua tena mimi nikawaambia jamani, mimi nataka nigombee udiwani kwenye kata hii, kama sio udiwani basi hata ubunge.
Ndio. Sasa mzee mwenzangu, wewe unatakiwa unyoe na hizo ndevu. Unajua muda mwingine mtu akikuona anaanza kuona wewe chizi.
Jamani, ukiwa diwani au mbunge si unakuwa na mafuta mafuta kidogo, ndevu hizo unazipita unanyoa tu. Ndio maana nikataka niwe mbunge.
Sasa lakini mzee mwenzangu, kwa kweli sio hivyo hivyo. Wewe unatakiwa uwe nani wao kupata bukubuku hao? Mjumbe au mchawi? Kwa sababu ndevu zako zimekaa vibaya.
Unajua mimi madharau sipendi. Mimi madharau sipendi, nakwambia kabisa.
Mimi sijakudharau. Na mimi sitaki ugomvi na wewe, mimi mzee mwenzangu.
Unanidharau, unanidharau. Kwa nini nakwambia unanidharau? Unaniambiaje mimi niwe mjumbe au kwani mimi sina elimu? Uongozi hautaki elimu, ni kipaji. Wewe hujasikia uongozi ni kipaji?
Lakini sasa serikali ni watu ambao wana akili timamu. Sasa wewe akikuangalia hauna akili timamu mzee mwenzangu. Kwa sababu na hii midevu yako. Ndio maana nakwambia mzee mwenzangu, ndevu hizo uvinyoe ndio ugombea diwani. Bwana, mimi nikuache. Hata hivyo nina kiwanja changu naenda kuuza bondeni, kiatu cha bondeni. Mimi nauza.
Wewe umeanza kurukwa na akili. Unaacha kujenga mwenyewe, upate sehemu ya kulala, unataka ukapange ukasumbua watoto wako. Uangalie.
Mimi mwanangu nishawaambia. Na wanunulia viwanja, mtajenga wenyewe. Mimi hapo nimefikia nikule bata, nile bata langu sasa hivi, nipate hela ninunue gari niendeshe.
Wewe na kiuno hicho unataka uendeshe wapi gani? Wenzako wanajenga, wanatafuta maeneo wajenge, wewe unahangaika unataka uuze, usumbue watoto wako. Kitu mingine ni swala. Hii jitu inazeeka, inapoteza akili. Chia use.